Al-amru al-awwal al-mubadara bit-tauba an-nasuh. Al-mubadara bit-taubati an-nasuh, kufanya haraka kutubia kwa tauba ya kweli, kufanya haraka kutubia kwa tauba ya kweli, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na maasi ambayo mtu ameyafanya. Wa at-taubatu nasuh kama dhakara al-ulama rahmatullahi alayhim, minhum al-imam al-Quradi rahimahullahu ta'ala, at-taubatu an-nasuh la tatahaqqaq illa bi arba'ati umur, isipokuwa mambo manne. Mambo haya manne ndio wakatoa wanawachuoni shurutu tauba. Akasema at-taubatu an-nasuh la tatahaqqaq illa bi arba'ati umur. Al-amru al-awwal al-istighfar bil-lisan. Al-istighfar bil-lisan ni kutaka msamaha mtu kwa ulimi wake kwa kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Al-amru athani al-iqla'u bil-abdan, ni mtu kujivua, kujitoa katika hayo madhambi yeye mwenyewe kiwiliwili chake, akajivua katika hayo madhambi. Wal-amru athalith al-idhmaru ala alla yauda bil-janan. Al-idhmaru ala alla yauda bil-janan, kudhamiria kutokurejea kwa moyo wake. Wal amru ar-rabi' al-muhajara sayyi'u al-ikhwan, ni kuwahama marafiki wabaya, ndugu wabaya ukawahama. Al-istighfaru bil-lisan wal-iqla'u bil-abdan wal-idhmaru ala alla yauda bil-janan wa muhajaratu sayyi'u al-ikhwan. Al-istighfar bil-lisan wal-iqla'u bil-abdan wal-idhmaru ala alla yauda bil-janan wa muhajaratu sayyi'u al-ikhwan. Hadhihi arba'atu al-umur idha tawafarat tusamma at-tauba taubatan nasuh. Ikitimia haya manne itaitwa tauba taubatan nasuh. Hili jambo la kwanza ambaye Muislamu kabla as-safar al-mubadaratu ilayhi, afanye haraka kuliendea jambo la tauba, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.